Kwa fursa hii kuwapongeza Watanzania wenzangu kwa mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika sekta zote za maendeleo katika kipindi cha miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Aidha, nawashukuru viongozi wetu wa awamu mbalimbali katika Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kusimamia, kudumisha na kuimarisha muungano wetu kwa faida ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa dhati kabisa nampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati ya kuimarisha shughuli na taasisi zote za muungano zilizopo hapa Zanzibar, zikiwemo idara ya uhamiaji kwa uimarishaji wa miundombinu ya kisasa, vitendea kazi, majengo mazuri na mifumo ya kielektroniki katika kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi na wageni. Leo tupo hapa kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la jengo la ghorofa 5 la ofisi ya uhamiaji ya mkoa wa Mjini Magharibi. Ni dhahiri kuwa jengo hili litakapokamilika litaongeza ari na kasi ya utoaji wa huduma za uhamiaji katika mkoa huu wa Mjini Magharibi na manispaa zake zote tatu. Katika kipindi cha miaka 60 ya Muungano, tumeshuhudia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia idara ya uhamiaji ikipiga hatua kubwa za mafanikio, ikiwemo hii ya kuimarisha miundombinu ya utoaji huduma, ambapo imeweza kujenga ofisi za kisasa katika mikoa yote ya Unguja na Pemba sambamba na baadhi ya wilaya za Unguja na Pemba. Haya ni miongoni mwa matunda ya muungano wetu ambayo wananchi wa Zanzibar tunanufaika nayo kupitia muungano wetu. Leo sote tuko hapa ni mashahidi wa mafanikio hayo baada ya kuweka jiwe la msingi la jengo la kisasa la ofisi hii ya uhamiaji ya mkoa wa Mjini Magharibi. Nizipongeze serikali zetu mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa juhudi kubwa zinazochukuliwa katika kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma bora kupitia nyanja zote za uchumi na za kijamii. Kwa msingi huo, ni wajibu wetu sote kuulinda, kuuendeleza na kuudumisha muungano wetu kwa dhamira ile ile ya waasisi wa taifa letu, ili ulete mafanikio zaidi kwa sisi tuliopo sasa na wale watakaokuja baadaye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.